Kufananisha watoto na ndugu yake aliyokuwa na tabia mbaya. Utasikia utakuwa hivyo hivyo kama mjomba wako. Bwana Yesu asifiwe. Inaumba ile roho, inaumba. Huwezi kumfananisha mtoto wako kama mjomba wake ambao yule pengine ni kakako chizi. Wewe yani wewe ni zezeta kama babako, unamtukana mpaka mmeo, na umeokoka unaenda mbinguni, ni mzazi eh? Eh? Na baba wapo, akili kama mamako. Mamako ni mzembe mzembe, lakini ukiwa kanisani unanyenyekea. Mimi huwa namwambia hata mke wangu, bwana, kama tumekwazana tuongee taratibu, tutawafunza watoto. Watoto wakitoka hapa wakienda kwenye ndoa zao wataishi maisha tuliyoko naishi sisi. Kwa hiyo hata wazazi tuliopo kwenye ndoa, sio kidogo tu mmekwaruzana na mmeo, hey, hey, watoto wanasikia. Ndio malezi yenyewe, anakuwa hivi. Hey, kwa hiyo atatoka kwako, atakwenda kuolewa, atakwenda kuoa, anaendelea na wimbo ule ule, hata kunywa pombe, hatavuta sigara, hatafanya nini, lakini atakuwa na tabia za ajabu. Amezitoa wapi? Huku kwa wazazi. Bwana Yesu asifiwe. Amezitoa wapi? Huku kwa sisi wazazi. Kwa hiyo kuna mambo mengine ni madogo madogo sana tunayapuuza. Alafu baadaye umembeba miezi 9, unamwambia mbwa wewe, unamfananisha na mnyama. Mbwa wewe, huna akili. Atakuwa hana akili hivyo hivyo. Hata kama anakuwa wa pili kutoka mwisho darasani, mtie moyo. Bwana Yesu asifiwe. Mtie moyo. Hata kama una mtoto mmoja ni kichwa kupita wengine, mtie moyo yule anayeshindwa ili aweze. Mwambie ukishindwa darasani kipo kitu kingine. Hebu simama. Huyu dogo alipokuwa anakuja ametokea huko Kianga, kwenye ukoo wao ni yale ya kujinyonga. Hata babake alijinyonga, ila nilimwambia wewe hutaki kurudi Kianga kwa sasa. Inatakiwa ukue na umwamini Mungu, usiwafuate wale ndugu zako wachawi. Usiwafuate wale ndugu zako wachawi. Na zaidi zaidi ukae hapa uendelee kuishi kwenye maisha ya wokovu. Alikuwa anasoma hapo Mafinga, lakini ilikuwa ikifika saa 6 baada ya kwenda kula pale kwa mamake, kwenda kula pale mgawani, arudi shuleni, anapita mitaani. Wakati mwingine ukiitwa mzazi na mwalimu shuleni, onyesha ushirikiano. Ukiitwa mzazi na jirani, mtoto karibu, onyesha ushirikiano. Usisimamie tu kwenye mapenzi. Mapenzi itwa na labu shuleni natandika kweli kweli. Kama ni uzembe natandika. Kweli natandika. Kaa nao walipokosea nilichapa. Ni mdogo lakini hapo wananisamehe. Mimi nikiitwa na labu shuleni juu ya wanangu pale, ninatandika kweli kweli. Siwezi kuona mtoto anakosea, unasema unaenda eti na walimu wamezidi, anachapa mwana, anakuwa wazazi. Mzazi fulani achana naye, anakushirikisha mwanao anatoroka. Nimemtandika kwa ajili anatoroka. Unafika unamwambia wewe kwa sababu ni mwalimu. Na wengine unakuta, yani kuna mwalimu mmoja nilipata kuona alikuwa ni mwalimu mzuri lakini hana mtoto. Alipiga yule mtoto, mama akaenda akamwambia, hivi wewe unapiga mwanangu, una uzazi wewe? Hivi unapanda roho gani? Kueleza. Hata apate madhara gani mwalimu hata